Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa. Namshukuru Mungu tena siku ya leo, Jumapili nyingine mpya ambayo tumepewa na Bwana, tarehe 6 mwezi wa 4. Asante kwako wewe ambaye unaendelea kutuombea, na asante kwako wewe tunaendelea pamoja katika kujifunza neno la Bwana. Leo nimepata, Mungu amenipa neema ya kuzungumzia somo moja ambalo ni somo la ukombozi. Ukombozi. Somo hili katika Kiingereza naona linatumia maneno mawili. Kuna ingawa yanatofautiana. Kuna redemption linalotokana na how to redeem, lakini kuna deliverance. Sasa deliverance linajikuwa tofauti na redemption. Na neno hili deliverance kwa Kiswahili sasa hatuna maneno mawili kama wenzetu Waingereza walivyo na maneno mawili, redemption na deliverance. Sisi Kiswahili tuna neno moja tu, lote lina ni ukombozi. Tunatumia neno ukombozi. Sasa kuna jambo hili la ukombozi ambalo linaendelea sana hasa siku hizi za karibuni ndani ya makanisa, huduma ya ukombozi. Kwanza, kabla ya kusoma maneno ya Mungu, nataka nieleze hivi, ukombozi ni nini? Biblia inatuambia kwamba Yesu alikuja kutuokoa, lakini pia Yesu alitukomboa. Neno kukomboa lina uzito mkubwa zaidi, kwa sababu kukomboa kunatokana na kwamba unakomboa kitu ambacho ulikuwa nacho ukakipoteza. Unapokirejesha sasa unakikomboa. Mataifa yote ni mali ya Mungu. Mungu alipoanza kushughulika na taifa la Israeli na kuyaacha mataifa mengine, Shetani alijichukulia hayo mataifa akayafanya ni mali yake. Kwa kipindi kirefu Mungu ameshughulika na taifa moja la Israeli na mataifa mengine akawa yameachwa. Shetani akashughulika nayo na kuyafunga na kujimilikisha. Lakini mpango wa Mungu ulikuwa haujafa. Kulikuwa na wakati ambao Mungu amepanga kuwakomboa, kuwarejesha mataifa yote kwake, maana ni mali yake. Sasa kuyarejesha mataifa ambayo yalichukuliwa na mtu mwingine, yalinunuliwa. Biblia inasema tulinunuliwa na Shetani. Ilibidi Yesu afanye kazi ya ukombozi. Kukomboa ni kurejesha kile kilichoibiwa, kile kilichochukuliwa. Kwa hiyo Yesu alifanya kazi ya kutukomboa. Na unapokomboa jambo, unapokomboa kitu, liwe shamba, nyumba, uliuza, sasa unataka kuirejesha, gharama yake inatakiwa iwe kubwa zaidi. Ndio maana kutukomboa kutoka mikononi mwa Shetani, ili tukombolewe, tusiwe mali ya Shetani, tusiwe mali ya nguvu za giza, tusimilikiwe na nguvu za giza, tusimilikiwe na ufalme wa Shetani, tukombolewe, turejeshwe kwake Mungu. Ilihitaji gharama kubwa, na haikupatikana gharama nyingine yoyote zaidi ya damu ya Yesu. Ndio maana ilibidi Yesu atoe damu yake ili kukomboa kwa gharama, kwa thamani, kwa damu ya thamani. Hakukuwa na kitu kingine cha thamani zaidi ya damu ya Yesu. Hapo tulikombolewa, tulichukuliwa mikononi mwa Shetani, tumekombolewa, sio mali ya Shetani tena. Hata wale ambao hawajaokoka, Yesu alikomboa wasiwe mali ya Shetani. Hata kama wameshindwa kumwamini Yesu, nao walikombolewa, sio mali ya Shetani. Ndio maana leo tunatangaza kwao habari ya msamaha wa dhambi, kwamba Yesu alitoa msamaha pale msalabani, Leo ukiamini, leo unapokea msamaha wako, unapewa nafasi yako katika Yesu Kristo. Kwa nini? Ukombozi ulifanyika. Yesu alitukomboa, alitutoa mikononi mwa shetani. Tusiwe mali yake, asiwe mmiliki wetu. Sasa baada ya ukombozi kuna kuja na kitu, ndipo anatuokoa. Kuokoa kunatokana na kumwamini yule aliyetukomboa. Yule aliyetukomboa tunapomwamini na kutoa maisha yetu kwake, anakaa ndani yetu, anatusafisha, anatusamehe, anatutakasa, anaishi pamoja nasi, anabadilisha mioyo yetu, anatuzaa upya. Kwa hiyo kuna mambo mawili: tumeokolewa, tumekombolewa. Tumeokolewa kutoka katika dhambi kwa kumwamini Yesu Kristo, lakini jambo kubwa, tumekombolewa kutoka nguvu za giza. Tumekombolewa kutoka kwa mmiliki shetani. Tumekombolewa kutoka katika ufalme mwingine, tukahamishwa. Tunaposoma kitabu cha Kolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 13, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 unasema hivi, nadhani wengi tunaufahamu. Unasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Baada ya katika kutuokoa alituhamisha. Mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Katika yeye huyu aliyetuokoa tunao ukombozi. Kuna mambo mawili yanayokwenda pamoja. Kuna uokovu, kuna ukombozi. Alipotuokoa hakutuacha, hakutuokoa. Ni sawa tu na kwamba unamkuta mtu yuko kwenye, labda yuko kwenye hatari, unamuokoa alafu unamwacha hapo hapo. Huwezi kumwacha hapo hapo, unamtoa, unampeleka mbali, unamtoa, unamhamisha kutoka kwenye hatari ya moto, hatari ya maji, hatari ya majambazi, hatari, unamhamisha. Huwezi kumwacha hapo hapo, atavamiwa tena. Yesu alituokoa akatuhamisha kabisa, na anasema ndani yake tunao ukombozi. Maana tumekombolewa, sio mali ya mtu mwingine, hatumilikiwi na mtu mwingine. Sisi ni mali ya Yesu Kristo. Na ukombozi huu ni kwa damu. Tumekombolewa kwa damu ya thamani, turejeshwe kwake. Haya ni maelezo nataka kukuingiza katika somo hili la ukombozi au deliverance. Sasa kumekuwa na imani na mafundisho yanayoendelea ndani ya makanisa. Mtu anaokoka, anasema nimempokea Yesu, mimi nimeokoka, ni mwana wa Mungu, lakini anaambiwa bado hujakombolewa. Unatakiwa ukombolewe, unatakiwa ufanyiwe deliverance. Kuna mambo kadhaa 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 kadhaa. Kwa hiyo kuna Wakristo wameokoka, wamedai kwamba wameokoka, lakini hawajakombolewa katika mambo fulani, hawajakombolewa katika mambo ya ukoo, mambo ya giza, mambo ya kichawi, mambo ya kifamilia, mambo kadha wa kadha. Wengine wameokoka wanasema kuna chembe chembe za dhambi bado ziko, wanahitaji wafanyiwe deliverance. Hiyo ni kinyume na neno la Mungu, haviendani kabisa. Ni tafsiri zilizopotoka za watu kuifanya Biblia iwe very complicated, tusielewe inatuambia nini. Wengine wamefanya hayo kwa manufaa yao, kwa makusudi yao na faida zao. Hatuwezi kukombolewa na Yesu Kristo tukawa mikononi mwake, bado tukahitaji tena ukombozi mwingine kutoka kwa watu. Na kitu kibaya zaidi, wanasema utakombolewa kwa kutoa sadaka, kwa kutoa kitu fulani.
Huu ni utapeli wa kiroho, utapeli wa kiroho. Hebu nisome maandiko haya, tutakubaliana na wewe. Jambo hili linazidi kupata nguvu ndani ya kanisa, na mimi nimekuwa mchungaji kwa miaka mingi, nimeendelea kujadiliana na watumishi wa Mungu wengi juu ya jambo hili, lakini wanalikazia. Wengine walikuwa hawalikubali, leo wameligeuka wanalikubali. Na Wakristo wengi walikuwa hawalikubali, siku hizi kwa kadiri elimu hii inavyozidi kuenea, hata wale waliokuwa wanapinga sasa wanaikubali, kwa sababu kitu kiovu kina nguvu sana ya kuwakamata watu. Lakini huduma hii ya deliverance katika maisha ya watu inawaondoa watu katika imani, inawaondoa. Ni kwamba kitu mtu alichonacho inamfanya mtu asiwe na hakika kile alichonacho, hana uhakika. Haya mafundisho yanawafanya watu wasiwe na uhakika na wokovu wao, wasiwe na hakika na ukombozi wao, wasiwe na hakika na imani yao. Mtu anaweza kuwa na kitu mkononi mwake, ukambabaisha tu akakidondosha ukakichukua, kwa sababu hakuwa na uhakika, hakuelewa. Kitabu cha Waebrania sura ya 9, sura nzima inazungumza mambo hayo, lakini nimechagua mistari michache ili iwe msimamo nisimamie hapo. Nisome kwa haraka tu kuanzia mstari wa 7 ili kukomboe wakati. Lakini katika hema hiyo 9 mstari wa 7, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri kumkamilisha mtu aabuduye, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Haya mambo haya yalifanyika kabla ya matengenezo mapya. Sasa tuende, hiyo ni kabla. Mstari wa 11, hebu tuangalie sasa baada ya matengenezo. Mstari wa 11 unasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Alitupatia tayari ukombozi wa milele, tumekombolewa. Mstari wa 13, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu na ndama ya ng'ombe walinyunyiziwa wenye uchafu, walionyunyizia wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili. 14, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Damu hii ya agano jipya ilifanya kazi ya kukomboa. Sura hiyo hiyo ya 9 niruke nikasome ule mstari wa 24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia Mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi, si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa ni mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Mara moja haikumpasa, ingeweza kumpasa arudie ateswe tena na tena, maana Agano la Kale makuhani walikuwa wanarudia mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Yesu alikuja ili kwa dhabihu moja moja tu iwaondoe watu katika makosa, katika dhambi, makosa mafu yaliyokufa. Asiteswe mara nyingi, asitolewe dhabihu mara nyingi, azitangue dhambi zote kwa dhabihu moja. Ndio ukombozi tulio nao katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alikomboa. Sisi ni mali ya Bwana. Nataka kusema maneno haya, hata kama hujamwamini Yesu, Yesu alikukomboa usiwe mali ya shetani, wewe ni mali ya Mungu. Kinachobaki muamini huyu aliyekomboa, aliyefanya ukombozi. Ukienda kwake Yesu anakusamehe, anakufanya mtoto wake, anakuokoa, anakupakata, anakukumbatia. Ukombozi ulifanyika kwa dhabihu moja ya Yesu Kristo. Sasa injili inayoendelea ya kuwatoa watu katika makusudi ya Mungu, kwamba wewe umeokoka lakini unatakiwa ukombolewe na dhambi za mababu, dhambi za wazazi kama hawakuokoka, za ukoo, dhambi za kabila. Kama mababu au mabibi majukuu walikuwa wachawi, ukombolewe. Hawakumwamini Mungu, walikuwa wanaabudu miungu, ukombolewe. Watu wanakwenda wanatolewa, wanafanyiwa deliverance, ukombozi na sadaka. Sadaka ya nini hiyo? Si sadaka gani? Ni sadaka ambayo ina maana, inakuwa na nguvu zaidi kuliko sadaka ya damu ya Yesu. Yesu aliona sadaka za wanadamu haziwezi kumkomboa mwanadamu, akatoa damu yake ili kufuta na kuangamiza kabisa mizizi na dhambi, tuwe mali ya Mungu. Leo mtu anatoa sadaka ili afanyiwe deliverance, akombolewe na dhambi za mababu, za wanadamu, za wazazi, za ukoo, afanyiwe ukombozi kwa sadaka ambayo ina maana inakuwa na nguvu kuliko damu ya Yesu Kristo. Hii ni kinyume cha injili ya Yesu, kinyume na maandiko. Kwanza ni kuidhalilisha damu ya Yesu, ni kumdhalilisha Yesu kwamba hakufanya kazi inayopasa. Yesu anapotuokoa habakizi makosa mengine kwamba ninakuokoa mengine yamebaki. Yesu anapotuokoa anatuokoa kikamilifu. Kama kuna mabaki ni wewe mwenyewe mwanadamu hukujitoa, ni wewe, ni matatizo yako wewe. Sio kwamba kazi ya Yesu haikamilishi mtu. Wanadamu wengi wamekwenda kwa Yesu wakiwa na sababu mbalimbali. Wengine wamekwenda nusu nusu, wengine wamekwenda kwa nia mbili, akiwa nia ni hii na hii. Wengine bado hawajakubali kuachilia mambo ya kale katika maisha yao. Lakini Yesu kama Yesu anayetuokoa, aliyetukomboa, kazi yake ni kamilifu. Kama Yesu ameshindwa kukukomboa na kukuweka huru, hiyo sadaka yako ndio uitoe mwanadamu akukomboe. Ni injili nyingine. Paulo anasema mtu yeyote akileta injili nyingine msimkubali. Hakuna. Watu wametafuta njia kwa manufaa yao, havihusiani na kazi ya Yesu Kristo. Hebu tusome Korintho ya pili. Korintho ya pili sura ya 3. Korintho ya pili sura ya 3. Sura ya 5 mstari wa 17. Sura ya 5:17.
Korintho ya pili sura ya 5 mstari wa 17 anasemaje? Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, hayapo, tazama imekuwa mapya. Sasa ukombozi unaotakiwa kufanyika ni kuhusu mambo gani yaliyosalia? Kuna viporo ambavyo Yesu anapomwokoa mtu na kumkomboa anavibakiza ili amwachie mwanadamu aje afanye naye ukombozi kwa sadaka. Si kweli. Katika Injili ya Yohana sura ya 5, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 24 anasema hivi: Amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, haingii, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Huyu mtu anayemwamini Yesu amepita, amehama, ametoka mautini, amekwisha ingia, yuko uzimani. Ni mpya na mambo yake ni mapya. Unakwenda kukomboa nini kilichosalia ambacho damu ya Yesu haikufanya? Ukombozi wa Yesu haukufanya. Mimi nimezaliwa, familia yangu nilikotoka, wazazi wangu walikuwa ni Wakristo, lakini ukoo wetu ulikuwa ni ukoo wa kichawi, ukoo wa waganga, kichawi kabisa. Baba yangu hakufanyia deliverance, ila alimwamini Mungu, na sisi tukaendelea, hatukufanyia deliverance. Kama dhambi za mababu zingekuwa zinakuja kwetu, basi hiyo damu ya Yesu ingekuwa haijafanya kazi. Watu wameokoka, watu wanahubiriwa injili isiyo ya Mungu, wanaambiwa ufanyiwe ukombozi. Wameokoka, wanaacha kumshukuru Mungu, wanaanza kujiona hawafai, wanaanza kujiona bado, wanaanza kujiona wanahatia, wanaanza kujiona tena muje na sadaka. Ina maana kazi ya Yesu iliishia njiani, ilifeli. Kazi ya Yesu ilifeli, ambaye anasema akiingia kwetu tunafanyika viumbe vipya. Ya kale yote yamepita. Je, ya kale yanayopita mengine yamebaki? Wakristo tulio makanisani, tuache kuyumbayumba, tuache kupokea injili zisizo na uhai, tuache kudanganyika. Tunamuudhi Bwana Yesu aliyetoa damu yake ya ukombozi. Yesu kazi yake haijawahi kufeli, damu yake haijawahi kufeli, ukombozi wake haujawahi kufeli. Mwenye kufeli ni mwanadamu na matatizo yako, lakini Yesu anayaweza yote na alimaliza kazi msalabani. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, kabla ya sura ya 3 ni sura mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 unasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu alikuja kuvunja kazi za Ibilisi katika maisha ya watu, kuvunja ufalme wa Shetani. Je, Yesu atashindwa kuvunja ufalme na kazi ya Ibilisi ndani ya maisha ya mtu, alafu utoe sadaka kwa mtu aje akuvunjie, akufanyie ukombozi, deliverance? Au wengine kwa sababu ya lugha ya deliverance wanadhani ni kitu kingine kipya, ni ukombozi. Je, hujui kwamba ni kuidhalilisha damu ya Yesu, kudhalilisha kazi ya Yesu Kristo? Na kazi inaendea kwa nguvu, watu wananufaika, watu wanaanzisha huduma ya kufanyia ukombozi watu. Watu wanahama kanisani, wanakimbia kwa watu wenye ukombozi, wanapeleka bahasha zao huko, wanapeleka fedha yao. Maana yake hawana imani na wokovu walio nao, hawana imani na ukombozi walio nao katika Yesu Kristo, hawana imani. Sasa kitu chochote kinachofanyika kukutoa kwa Yesu, hicho sio cha Mungu. Kuhamisha imani yako kwa Yesu, hicho sio cha Mungu.
Mstari wa 14 unasema sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mautini kuingia uzimani. Tumepita, tumehama, tumekombolewa. Sisi ni viumbe wapya. Kwa nini shetani analichezea kanisa? Kwa nini shetani anachezea waamini, watumishi wake? Na Mungu anaangalia tu awaone watu wenye kusimama imara na wale wanaoyumba yumba. Anawaangalia. Katika Biblia kuna vitu viwili ambavyo watu wanashindwa kuvielewa. Kuna dhabihu na sadaka. Toka Agano la Kale kuna sadaka ambazo tunatoa kwa Mungu. Sadaka ni sadaka tu. Sadaka kazi yake ni kuonyesha upendo wa kumpenda Mungu. Sadaka wala haina masharti, haina sheria. Unatoa kwa sababu ya upendo wako, kujenga ufalme wa Mungu, kumpenda Mungu, kuonyesha upendo wako kwa Mungu. Dhabihu katika Agano la Kale au katika Biblia, dhabihu haikutolewa hivi hivi. Ilikuwa dhabihu inaleta upatanishi. Dhabihu ilikuwa ni ya upatanishi. Umemkosea Mungu, umetenda dhambi, huwezi kwenda kwa Mungu mikono mitupu. Lazima kuwe na kitu chenye kuwaunganisha, tena chenye damu. Iliitwa dhabihu. Nayo ni sadaka, lakini ni sadaka ya aina yake, ni kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya matengenezo. Usingeweza kwenda mbele za Mungu mikono mitupu. Unataka kupatana na Mungu, unataka kuomba msamaha, unataka kujirejesha kwa Bwana, mikono mitupu haiwezekani. Lazima uwe na dhabihu. Lakini sadaka ni kitu kingine. Watu wamechanganya, wanaambiwa usije mikono mitupu, unakwenda kutolea dhabihu. Wanaifanya sadaka iwe dhabihu, kwamba bila dhabihu Mungu hakuwezi kukusikiliza. Hapana. Dhabihu katika Agano Jipya, Agano la Kale, dhabihu ilikuwa lazima uende na kondoo, uende na mbuzi, uende na njiwa, kitu kinachotoa damu au mbuzi. Katika Agano Jipya Warumi 12 anasema kwa kuwa sasa sisi Yesu amejitoa kuwa dhabihu yetu, hatuna sababu ya kwenda na dhabihu, hatuna sababu ya kwenda na wanyama na vitu na damu, tutoe miili yetu iwe ndiyo dhabihu. Kwa hiyo mimi mwili wangu na uhai wangu najitoa niwe dhabihu. Yaani dhabihu ni sadaka yenye uhai. Lakini kwa nini mtu anasema usije mikono mitupu mbele za Bwana? Wanachanganya dhabihu na sadaka. Katika Agano la Kale huwezi kwenda mbele za Mungu ukiwa na makosa, unakwenda mikono mitupu. Katika Agano Jipya tunajifanya miili yetu ndiyo dhabihu. Bwana ametutakasa tuwe dhabihu. Kwa hiyo napokwenda mbele za Bwana nakwenda na dhabihu ya mwili wangu, dhabihu ya moyo wangu, dhabihu ya roho yangu, dhabihu ya kujitoa kwangu. Sasa naweza kwenda mbele za Mungu mikono mitupu wakati najipeleka mwenyewe ndio dhabihu. Siendi mikono mitupu mbele za Mungu, najipeleka mimi ndio dhabihu. Sadaka ni kitu kingine cha kuonyesha upendo wangu ninavyopenda Mungu, wala hakuna sheria. Tumpende Mungu, tusimame katika neno la Mungu, tusichanganye. Huwezi kukombolewa kwa dhabihu. Wewe mwanadamu kwa Agano Jipya huwezi kukombolewa kwa dhabihu. Huwezi. Hiyo dhabihu unayotoa au sadaka unayotoa ni ya mtu, sio ya Mungu, wala haiendi kwa Mungu, wala Mungu haitambui. Haya ndiyo mambo yanayowatoa watu kwa Mungu, yanawapeleka watu kwa nje. Unajua, tumeingiliwa katika kipindi tulicho nacho. Kwa mfano, tuna watu wanaotumia vifaa viunganishi, kwa mfano sabuni au maji, vitambaa, chumvi, mafuta. Unajua hayo mafundisho kabla mambo haya hayajaja, Wakristo wamefundishwa miaka yote kumwamini Yesu, kwenda kwa Yesu kwa imani. Mkristo yeyote anajifunza kumwamini. Kuamini maana yake nini?
Ni kukubali kuwa na uhakika hata bila kuona. Imani ni kuamini bila kuona, bila kushika, bila kugusa. Ndio maana ya imani. Imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa ambayo hayapo, hayaonekani. Wakristo huwezi kumwabudu Mungu bila imani. Imani huoni kitu, ukishaona sio imani, lakini unakubali, unakuwa na uhakika. Wakristo wamefundishwa kuishi kwa imani, sio kwa kuona, sio kwa kugusa. Sasa mafundisho yamekuja ya mafuta, yamekuja ya maji, yamekuja ya vitambaa, yamekuja ya sabuni, wengine udongo, wengine si nini, wengine hata wanasema leta kucha, wengine sijui hata nywele. Ni mafundisho yanayowatoa Kristo kwenye imani, yanawapeleka watu, yani yanakuondoa kwenye imani, yanakutoa nje ya imani. Uanze kuona. Wakati mimi nasema tunaenenda kwa imani, sio kuona. Wewe unaambiwa uone, sio kwa kuamini tu, ila uwe unaona, uwe unashika. Kwa hiyo yamekuja mafundisho yanawatoa watu katika imani, yanawapeleka katika mwili, na watu hawaoni kama wameanguka, hawaoni kama wameanguka, wanaona wako sawa. Wanahama kwenye imani, wanahamia kwenye vitu, lakini wanajiona wako sawa, wanadhani wako sawa, hawako sawa. Umetoka kwenye imani. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waibrania tunasoma hivyo mstari wa 11, bila imani haiwezekani. Haiwezekani. Katika Waibrania 10 pia, ile sura ya 10 anasema, Waibrania 10:10 anasema, Waibrania 10 ule mstari wa 38 na 39, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kusitasita, kutokuwa na uhakika. Huna uhakika na wokovu wako, huna uhakika na ukombozi wako, huna uhakika kwamba umehama, huna uhakika kwamba Yesu amekusamehe, huna uhakika mpaka utoe kitu ili uwe na uhakika, utoe dhabihu, utoe sadaka, ndio uwe na uhakika. Mstari wa 39, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, wanaosita sita, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana hakubaliani na watu wanaosita sita. Kanisa linahama kwa Yesu, linawaendea watu bila kujua kwamba wameanguka, bila kujua kwamba wamepotea, hawajui, wanaenda tu. Afadhali mtu aliyeanguka, watu wote wakajua huyu ameanguka, watamsaidia, watamshauri arudi. Lakini wale ambao wameanguka bila kujiona kama wameanguka, atakaye kushauri ni nani? Ni neema ya Mungu itakutoa huko uliko. Mungu atusaidie sana katika mambo haya. Ukombozi. Yesu alifanya ukombozi. Mwanadamu hatafanya ukombozi. Mwanadamu hatafanya ukombozi. Yesu alifanya ukombozi. Unajua ni kipi kilichotangulia? Alipokuwa anakufa msalabani na kutoa damu yake na kifo chake, ile ilikuwa ndio gharama ya kutukomboa, gharama ya kuturejesha, gharama ya kutununua, gharama ya kutuhamisha kwa shetani. Baada ya hapo tunaokolewa kwa kumwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi zetu, na damu yake inatutakasa. Je, mwanadamu gani anayeweza kuja kumkomboa mwanadamu mwingine? Mwanadamu gani ambaye anaweza kumkomboa mwanadamu mwenzake? Je, tangu lini Biblia kaniambia babu yangu alifanya dhambi, babu yangu alikuwa mchawi, babu yangu sijui alikuwa na nini, sijui baba yangu alikuwaje, alikuwa na maisha gani. Leo mimi nimeokoka, nimemwamini Yesu Kristo, alafu niambiwe kwamba dhambi za babu zinanifuatilia, dhambi za baba zinanifuatilia, lazima nifanye ukombozi. Yesu alipokuwa ananiokoa, nilipomwamini, aliponitakasa, aliponisamehe, kuna viporo aliviacha, kwamba hivi na viacha vitakuja kukombolewa na wachungaji au na mitume au na watumishi wengine. Hapana. Tujue tunayemwamini ni nani? Ni Yesu.
Ni Mungu aliyefanya kazi yote, alimaliza msalabani. Wachungaji wale tunaoanza kuhama kwenye injili ya kweli, tunaanza kuhamia. Hata wengine nimeona wanawaalika watu waje waendeshe semina ya ukombozi ndani ya makanisa yao. Ni kuanguka. Ni kuanguka. Umeokoka ndugu yangu, nataka nikuhakikishie, muamini Yesu. Kama kuna mambo yanayokusumbua, mwendee Yesu. Una mambo yanakusaidia, waambie watumishi wako wakusaidie. Lakini hakuna kitu cha kufanya eti ukombozi ukatoe na dhabihu, ukatoe na sadaka, wakufanyie deliverance, kwamba kuna vitu vilisalia ulipokuwa unaokoka. Kuna mambo ya baba na babu yalibakia yanayotakiwa yavunjwe. Yesu alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Alafu anakuja mtu mwingine wa kuvunja kazi za Ibilisi leo. Tunapomwamini Yesu Kristo, tumeamini kweli. Yesu anafanya kazi yote katika maisha yetu. Ametutuma sisi tuamini, tufanye kazi kwa niaba yake, tuwe watawala pamoja naye. Kutawala pamoja na Yesu manake tukafanye kazi anazofanya yeye. Tuwahubirie watu, tuwaombee watu, tuwaelekeze watu kwa Yesu Kristo. Tuwahubirie msamaha wa dhambi. Tuwahubirie kwamba Yesu amemwaga damu yake kwa ajili yenu. Msamaha wake aliutoa pale msalabani kwa ajili yenu. Upokeeni msamaha wa Bwana. Mkubali Yesu Kristo. Tumetumwa kama wajumbe wa injili ya Yesu Kristo. Mungu atusaidie. Nadhani somo langu linaeleweka kwa sehemu, lakini ni hatari kubwa, sio ndogo. Katika Waebrania tumesoma Bwana alifanya ukombozi. Bwana kazi aliyofanya msalabani tumeona alikuja kutoa watu waliendesha katika ile hema ya kwanza, walikuwa wanafanya vitu vya kawaida na hivi na hivi, wanapeleka na damu ya mbuzi na ya ng'ombe walikuwa wanapeleka, lakini wanarudia, maana haviwezi kuwakomboa moja kwa moja, walikuwa wanarudia rudia. Lakini Yesu alipokuja akisha kupata ukombozi wa milele, alituondoa katika hayo. Tunasoma katika ile sura ya 9 ule mstari wa 14. Basi si zaidi damu ya Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu. Inasafisha mpaka dhamiri. Tunasafishwa sio dhambi tu, hata dhamiri zinasafishwa kwa nguvu ya dhabihu aliyoitoa Yesu Kristo. Dhamiri zenu na matendo mafu, matendo yaliyokufa, yawe ya baba, yametoka kwa wazazi, hayawezi kunihusu mimi, hayawezi kunihusu mimi, hayawezi kunihusu. Matendo mafu hayawezi kunihusu. Bwana amekuja kuondoa makosa yaliyokufa, kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Je, leo wewe ndugu yangu uliyemwamini Yesu bado uko kwenye agano la kwanza au uko kwenye agano hili la pili? Nilizungumza siku nyingine, unajua kuna watu wengine mpaka leo wanaambiwa agano aliloliahidi Mungu katika agano la kale kwamba ataleta agano lingine bado halijaja. Wanafundisha hivyo, bado halijaja. Kwa hiyo kama bado halijaja, manake bado wako kwenye agano la kwanza. Agano la kwanza ndio maana wanaendelea na mambo ya kale. Lakini injili ya Yesu Kristo imekamilika. Anasema kama hivyo tungekuwa bado Yesu angeendelea basi kuteswa, sio mara moja, angeendelea tena hata kufa, asingekufa mara moja, angekufa zaidi ya mara moja. Lakini alikufa mara moja, alitoa dhabihu mara moja, sio mara mbili, mara moja, kwa dhambi na makosa mafu yote kwa wale wanaomwamini. Kazi yetu ni kumwendea Yesu, kumwamini, kumpokea, atusamee, atusafishe, tunaendelea na kazi ya Bwana. Kuna watu walikuwa wameokoka, baada ya kupokea injili za deliverance wamerudi na mashaka, Wanasema nadhani sina hakika na babu yangu alikweje, sina hakika na wazazi wangu walikweje, sina hakika kwa sababu walikufa, inabidi tu niende waniombee kuvunja kazi za mababu zangu. Na hiyo injili inatoka wapi? Inatoka wapi? Au ni makosa ya tafsiri ya maandiko? Mungu akusaidie ndugu yangu unayenisikiliza. Tumeokolewa kwa neema. Bwana alimaliza kazi yote msalabani. Nihitimishe kwa andiko moja la Warumi sura ya 8. Yako maandiko mengi, lakini niliyachagua haya machache niyatumie kwa siku ya leo. Warumi 8 mstari wa 3 unasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Alihukumu dhambi yote, hakubakiza, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Jamani, tufike watu tuwe Wakristo alafu tuwe maadui wa Mungu? Tuwe Wakristo alafu tuendelee kuwa maadui wa Mungu? Tunasoma katika kitabu cha Waebrania kwamba tusifike mahali tukaanza kuikanyaga damu ya Yesu na kuihesabu kama ni kitu ovyo ambacho hakikufanya kazi vizuri. Tunaanza kujitafutia mbadala. Hiyo ni kujitafutia mbadala, mbadala wa damu, mbadala ya ukombozi wa Yesu. Kama una matatizo yako, simama vizuri katika neno la Mungu, muamini Yesu Kristo. Yesu akikuokoa na kusamehe, anasamehe kabisa, wala haachilii chochote katika maisha yako. Haachilii dhambi za mababu wala za baba wala za wazazi na ukoo. Kama kuna matatizo, tengeneza njia zako. Tatizo haliko kwa Mungu, liko kwako wewe. Yesu anapomwokoa mtu hamuokoi nusunusu, hasamei nusunusu, hamkomboi mtu nusunusu. Yeye ni mkamilifu. Na ndiyo maana tuna uhakika, na ni lazima uwe na uhakika na wokovu wako. Mafundisho yanayokuja yanawatoa watu wasiwe na uhakika, wawe na mashaka, wasielewe. Na hayo shetani anayapenda. Kwa hiyo analiumbisha kanisa la siku za mwisho, huku wakifikiri wamesimama, kumbe shetani awayumbisha mpaka Yesu atawakuta watu wanayumba, hawana msimamo, hawaelewi wanachokiamini. Wamehamia kwenye mafuta, wamehamia kwenye maji, wamehamia sijui kwenye chumvi, wamehamia na giza. Ukitaka kujua kwamba giza limekamata mtu, je, kanisani ukiambiwa leta nywele unaweza ukaleta? Kanisani ukiambiwa leta udongo unaweza ukaleta? Lakini kwa watu walio nje wasio viongozi wako, akisema leta hivyo unapeleka. Hata sehemu nyingine wanaambiwa ulete nguo za ndani, Wakristo wanapeleka. Si giza hilo? Wametolewa kwenye ukombozi wa Yesu, wamerudishwa kwenye giza kule walikokombolewa. Na huko unazamishwa. Unazamishwa. Hakuna mwanadamu atakayefanya kazi iliyo bora zaidi ya Yesu. Hakuna mwanadamu atakayefanya kazi bora zaidi ya Yesu. Yesu alikamilisha, yeye ndio ukamilifu wetu. Tumwamini, tusimame kwake, tuliheshimu neno lake, tumpende. Yeye ni mwaminifu kwetu. Kisiwepo kitu cha kututoa katika neno la Mungu, tutakula hasara. Na Mungu akubariki. Kwa jina langu ni Zefania Mwalusambo, Dr. Zefania Mwalusambo. Natoa tena anwani yangu au namba yangu ya simu ni 07 54 04 15 99. Na namba ya ofisi ni 0769 00 73 28. Mungu akubariki kwa kuendelea kutusikiliza. Asante sana. Amina.